Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameahidi kuendelea kuwahudumia wananchi kwa kuzingatia maelekezo yote yaliyomo katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Taarifa zaidi imeandaliwa na mwandishi wetu Pius Jayunga.
Rais Samia ametoa ahadi hiyo wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Mtwango Njombe leo akiwa katika ziara yake ya kikazi ndani ya mkoa wa Njombe. Amesema kila ahadi iliyomo katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi itatekelezwa kulingana na upatikanaji wa fedha za kufanikisha miradi ya maendeleo.
Ahadi yangu kwenu wananchi kwamba serikali yenu itaendelea kuwahudumia. Yale yote yaliyosemwa kwenye ilani ya uchaguzi, yale yote tuliyoagizwa na Chama cha Mapinduzi, tutakwenda kuyatekeleza kadri uchumi utakavyoturuhusu. Tunajitahidi kukusanya, tunajitahidi kutekeleza, kuondoa changamoto za wananchi. Safari ya maendeleo ni hatua, ndugu zangu. Kama tumeanza moja jingine hatujalifanya, mtambue tu kwamba tutayafanya.
Rais Samia amewapongeza madiwani katika halmashauri hiyo kwa kusimamia vema utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Lakini pia niwapongeze sana waheshimiwa madiwani kwa kusimamia utekelezaji wa miradi na kusimamia fedha nyingi inayokuja kwenye eneo lenu na mkaigawa vyema na ikatekeleza miradi ya maendeleo. Naomba simameni imara, msitetereke, msivutane. Fedha ikija, jueni wapi kuna shida, pelekeni, tatueni kero za wananchi.
Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu ameahidi kuwapelekea wananchi wa Mtwango mashine ya X-ray katika kituo cha afya Mtwango kutokana na uwepo wa idadi kubwa ya wakazi katika eneo hilo.
Mheshimiwa Rais, kwa kawaida hatuweki X-ray mashine katika vituo vya afya, lakini kwa sababu hapa Mtwango kuna wakazi zaidi ya 25,000 na kwa sababu ya Rais Samia anataka kuboresha huduma za afya, Wizara ya Afya itawaletea X-ray mashine kwa hakika kituo chetu cha afya cha Mtwango, kwa sababu hospitali ya halmashauri iko Lupembe ni mbali kidogo.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe amewataka wakulima kuzingatia kununua mbolea iliyobandikwa alama ya utambulisho wa ruzuku na kuepusha kununua mbolea kutoka kwa matapeli.
Niwaombe wakulima. La pili, unaponunua mbolea yoyote, angalia imebandikwa kastika, kameandikwa neno ruzuku na pembeni ina kaalama kizungu wanaita QR code. Tukitaka kuthibitisha tunakupigia simu moja kwa moja kujua, je, leo ulinunua mifuko miwili ya DAP? Ili kuzuia watu waliofaidika na ruzuku miaka yote, mawakala waliokuwa wao wanafaidika wakati mbolea ya ruzuku haijamfikia nani? Mkulima.
Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amehitimisha ziara yake leo katika mkoa wa Njombe na kuanza ziara katika mkoa wa Iringa. Pius Jayunga, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.